Mungu linasema ndio yako na iwe ndio, hapana yako na iwe hapana. Usiwe mtu wa kusema ndio wakati moyo wako unasema hapana, na usiwe mtu wa kusema hapana na moyo wako unasema ndio. Hapo hakuna matokeo, hapo hakuna majibu. Wakati moyo wako utasema ndio, ndipo majibu ya ndio yatakujia. Wakati moyo wako utasema hapana, ndipo majibu ya hapana yatakapokujia kwa jina la Yesu. Unahitaji kutembea kwenye kweli.
Amen.
Maana nyingine ni kwamba usipohitaji ukweli, huhitaji kufunguliwa.
Amina.
Unahitaji kuwa mtumwa wa hayo maisha ulionayo.
Amen. Amen.
Yesu akawaambia, ninyi ni watumwa wa dhambi, maana dhambi imewamiliki na kuwatawala, hata hamwezi kuyafanya mapenzi yenu wenyewe, bali dhambi imetawala maisha yenu. Ninyi ni watumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauhitaji kusikia ukweli, hauwezi kupata uhuru. Ndio maana watu wengi wanakimbilia kwenye uongo, hawakimbilii kwenye ukweli.
Amen.
Na mimi nimesimama kuisema ukweli hadi mwisho wa maisha yangu, maana ukweli ndio tiba ya kuwabadilisha watu, ya kuwageuza watu, ya kuwafanya watu waweze kuwa namna nyingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli unaleta badiliko ndani ya maisha yako.
Amina. Amen.
Kama wewe mwenyewe huwezi kujiambia ukweli, Mungu atakupaje ukweli? Wewe mwenyewe unajiongopea. Halo?
Amen.
Wewe mwenyewe unafanyaje?
Unajiongopea.
Mungu atakupaje ukweli?
Haiwezekani.
Wewe mwenyewe unajiambia uongo, nani atakwambia ukweli?
Hakuna.
Hata mtu akikwambia wewe ukweli unakataa, unachukia, unataka uambie uongo. Kikao kikao, yani mimi kama mzungu, mimi kama Black America, akitokea mtu akwambia wewe hauna Black America wote, wewe ni mtu kutokea Sigimbi, yani ni mbaya, unasema ameniuza. Watu wanaosema kweli ndio wanakuwekea huru.
Amen.
Ukweli siku zote huwaga ueleweki, lakini ukweli ndio ni majibu ya maisha ya mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ukikosa watu wa kukuambia ukweli, maisha yako yanaweza kuingia shimoni. Penda watu wanaokuambia kweli ya kwamba hii tabia iache, wewe ni mnafiki, acha unafiki.
Ehe.
Kuwa mtu wa kusema ukweli.
Upone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali kutembea na watu wasioweza kuongea ukweli. Na mimi naongea ukweli.
Amina baba. Amen. Tunapona.
Haleluya.
Amen.
Wewe hata uwe nani, uwe nani, uwe nani, mimi nitakwambia tu ukweli. Hata kama uwe vipi, nitakwambia ya kwamba una tabia 1, 2, 3.
Yeah.
Usipobadilika hutaweza kwenda mbele, ila ukibadilika utakuwa na kuongezeka kwa jina la Yesu. Ukielewa siri ya Kristo, ukielewa siri ya Kristo, hautabaki kwenye utumwa. Hautabaki kwenye nini? Utabaki kwenye rafiki wa Mungu.
Amina.
Na ukiwa rafiki wa Mungu utakuwa na amani ya moyo.
Amen.
Ngoja nikwambie, dhambi ni tamu kwa wanaoifanya dhambi, lakini dhambi haiwapi amani. Kuna watu wanalewa usiku kucha, kuna watu wanaenda magesti, lakini wakitoka mioyo yao haina amani.
Amina.
Siri ya Kristo huwa moyo wako utaukuta unakuwa na amani.
Amen.
Mahali unasikia amani, maana yake Kristo ameingia kwenye maisha yako.
Amina.
Kristo yupo ndani ya moyo wako.
Amen.
Jambo lolote la giza huwaga alikupaga amani na kupaga raha. Ukiona jambo linakupa raha lakini alikupi amani, ujue hapo Mungu hayupo. Hujanielewa.
Amen.
Hey, wewe nikwambia, utakuta mke wa mtu anachepuka, lakini wakati anachepuka moyo wake hauna amani, lakini kuna raha anaipata kwenye mchepuko. Yaani ile amani unayoikosa, hapo ndipo Mungu anakuwa hayupo. Ukiona amani kwenye maisha yako, hata kama raha haipo, ujue Yesu yuko na wewe, ujue Jehova yuko na wewe, ujue Mesaya yuko na wewe.
Amina. Hey, hey.
Amani, sema amani, sema amani. Watu wengi wanaishi kwenye maisha na wanakosa amani. Amani ni moja ya utumwa. Ukikosa amani ni moja ya utumwa.
Moja ya utumwa, Kristo ameleta dawa ya maisha ya watu, na dawa namba moja ya maisha yako ni amani. Amani itakufanya hata unenepe. Amani itakufanya upendeze. Yaani hata ukivaa nguo yako ina kiraka, ukiwa na amani hauna pressure na mtu.
Amen.
Ila ukivaa nguo nzuri na za bei, kama amani haipo, hiyo nguo itakwenda kuperepeta.
Kabisa.
Haitokaa vizuri. Haitokaa vizuri. Tafuta amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakuwa nao isipokuwa ndani ya utakatifu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kuna namna Kristo anataka tuwe. Kuna namna Kristo anataka tutembee. Kristo hahitaji utembee hivyo unavyotembea. Unatembea kwa mawazo debe nzima, unatembea kwa machungu, unatembea kwa Kristo anataka nyakati zote utembee na amani kwa jina la Yesu. Amani ni dawa ya maisha yako. Amani ni nuru ya uzima wako. Maana amani inaleta badiliko. Kristo, kuna namna Kristo alikuja ulimwenguni, na Kristo hakufa kwa bahati mbaya. Kristo alikufa kwa sababu.
Amen.
Haiwezekani Kristo aache mbingu na mamlaka aje duniani akufie wewe, alafu wewe bado uwe mtumwa.
Amen.
Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna watu wanaotumikishwa na watu na kuna watu ni watumwa wa vitu. Halo? Yesu anawaambia hawa, anawaambia ninyi mmekuwa watumwa wa dhambi. Kristo anataka jambo lote unalolifanya ulifanye kwa amani. Usilifanye kwa utumwa, ulifanye kwa amani. Kuna watu wanakuwa ni watumwa. Siri mojawapo ya utumwa ni dhambi. Nenda kafanye dhambi sasa hivi kama utakuwa na amani. Nabii akikuangalia unahisi kanijua. Mchungaji kwa utahisi kanijua. Kumbe hata hamna mtu alikujua. Ni wewe na mambo yako. Yaani wewe tu na hofu zako. Ukiona mwimbaji mwenzako akuchungulia unaona sikute kaniona. Mbona kama amenijua? Yaani dhambi inakukosesha amani. Haleluya. Dhambi ikiingia ndani ya mtu, kinachomuua mtu sio shetani. Kinachomuua mtu ni matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi huleta wasiwasi, hofu, mashaka na kutokuamini kama Mungu yuko nawe tena. Unaanza kuona sasa mtu anaanza kusema ni bora hata nisiende hata kanisani kwenyewe. Kwa hiyo kinachoweza kumuua mtu sio shetani. Kwa hiyo nikwambie, kuinuka na kufa kuko ndani yako. Yesu, Biblia inasema hivi, uzima wa mauti na kuishi na uhai upo katika kinywa chako. Maana yake vile unasema ndivyo inakuwa. Uzima wa kuishi na kufa uko ndani yako wewe. Kifo hakiko mikononi mwa shetani. Kifo kiko mikononi mwako. Ndio Biblia inasema, adui yangu niangukapo hata mara saba nitainuka tena.
Amen.
Kuinuka tena ni juu yako, sio juu ya shetani wala Mungu. Ni juu yako ya kwamba nimeanguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini nataka niinuke tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa dhambi inaleta utumwa. Dhambi inaleta utumwa. Wakati mwingine shetani anakuletea picha ya dhambi zako. Hata ukiomba unaona maombi yanagonga mwamba kwa sababu ya picha ya dhambi zako. Dhambi ni utumwa ambao unaishi katika maisha ya utumwa na wasiwasi na mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, mtu aliye na amani ya Kristo ndani huwaga anajiachia na wala hanaga mashaka. Hanaga nini? Ukiona mtu anamchezea Bwana na mashaka mashaka, ujue huyo ndani yake kumekosekana amani.
Amen.
Daudi alicheza mpaka nguo zikavuka na uchi ukawa wazi, na wala hakusema kwamba wataniona mimi muuni. Kwa sababu ndani yake hakuwa na mwili, yeye alikuwa rohoni. Yaani ukitembea rohoni, mwilini hautakuwepo. Mwilini hautakuwepo.